Ngapi siku ya kesho wanaenda kuteketeza madhabahu ya bahari? Sijaona watu wenye imani hapa. Sijaona watu wenye imani hapa sugu iliyoshindikana, imani ya mpingu, imani zaidi ya mpingu. Haleluya! Pasipo kupoteza muda, ili siku ya mkutano, ikiwa uli tangu Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi, Mungu amekutendea muujiza wowote, umesikia labda hali ya mwili wako imebadilika tofauti ulivyofika kwenye viwanja hivi, hebu njoo mbele uweze kuwashuhudia watu Mungu alichokutendea. Mike, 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 Mike. Leta mike, leta mike, leta mike, leta mike, leta mike. Leta mike, leta mike, leta mike, leta mike. Najua labda Bwana ameshafanya muujiza maisha yako. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nimesimama kumshukuru Mungu. Nilipokuja miguu yangu kila siku kichwa, katikati ya kichwa kutoka kuna gonga,
Katikati ya kichwa kioo kinagonga,
miguu ilikuwa inawaka moto, lakini sasa hivi hata kama nasikia maumivu kidogo, ila moto umetulia.
miguuni kuna waka moto. Ndio. Ndio. Amen.
Bwana, mshukuru Mungu, sina mashaka, najua Mungu ataniponya, maana ugonjwa ni wa muda mrefu.
Amina. Pigeni makofi, pigeni makofi, pigeni makofi.
Kaombewa. Jamani, mwili wetu uko sawa.
Ah! Ndio.
Yaani shetani kabisa ameshatawala katika ulimwengu huu.
Ndio.
Jamani, tumuombe Mungu kabisa.
Ndio.
Yaani shetani yateye.
Ndio.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninasimama kumshukuru Mungu kwa yale ambayo amenitendea.
Ndio.
Kama mtumishi alivyokuwa anasema kwamba kesha naenda kuteketeza nguvu za kuzimu ambazo zilikuwa zimejiinua.
Madhabahu. Ndio.
Nakumbuka na mimi tangia utoto wangu nimemtumikia shetani, kwa sababu nilikuwa na mateso makubwa tangia namaliza darasa la 7.
Ndio. Ehe.
Nilipata matatizo makubwa sana, ambapo shetani amenitumikisha sana.
Ehe. Ehe.
Nikaenda kumwabudu,
Ukaenda kumwabudu. Ukaenda kumwabudu.
kuhitaji amani katika maisha yangu, maana nilikuwa nateseka sana.
Ndio. Ndio.
Nimeangalia wa kunisaidia hamna, nikaona niende kumtumikia shetani, na baada ya kumtumikia shetani sikuona mafanikio.
Ndio. Ndio. Mafanikio.
Niliugua muda mrefu ambao ndugu zangu walikata tamaa,
Ulikuwa muda mrefu ndugu zangu ulikata tamaa.
ambapo walikuwa wanategemea siku yoyote naweza nikapoteza maisha yangu.
Ndio.
Hata kusema niachame ninywe hata maji ilikuwa inashindikana.
Ehe.
Nikaishi kwa miezi 3 bila kula chakula.
Miezi mitatu bila kula chakula.
Nimeishi kwa neema ya Mungu.
Kwa neema ya Mungu.
Baada ya kukata tamaa kusema kwamba leo ndio mwisho wangu wa maisha, Mungu akafungua milango nikazaa kwa amani.
Ndio. Akaza.
Sasa ndipo Mungu nakuja kumshuhudia kwa yale ambayo amenitendea makuu, ambapo sitamsahau katika maisha yangu.
Ndio. Ndio. Amen.
Naomba niongezee huduma, niendelee kutangaza Injili chini hadi juu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amina.
Piga makofi. Piga makofi.
Bwana Kwanza ninamshukuru Mungu kwa sababu amenipa uponyaji.
Amen. Ndio, uponyaji gani?
Nilikuwa naumwa tumboni
Ulikuwa unaumwa tumboni
tangu mwaka 2000.
tangu mwaka 2000,
Nilikuwa natembea nikiwa na maumivu.
maumivu makali kwenye tumbo.
Nilienda hospitalini
Ndio.
wakaniambia eti figo zinatoka maji.
Eti figo zinatoka maji.
Tumia vidonge ikashindikana.
Ehe. Ndio.
Niliendelea kumlilia Mungu, akaendelea kunisaidia.
Ndio. Akaendelea kusaidia.
Watumishi walikuja kuniombea, nikawa nafuu.
Ndio. Ndio.
Lakini ugonjwa baadaye ukarudi.
Ehe. Ndio.
Lakini nimeona uponyaji katika mkutano wa leo.
Ndio. Ah! Piga makofi, piga piga Yesu Kristo.
Amina.
Piga makofi.
Sasa hivi niko mzima ndani ya tumbo.
Sasa hivi mafigo nimepona.
Amesha.
Ayayayayaya. Kwa miaka 25 figo limepona. Piga makofi vigege kwa Yesu jioni ya leo. Piga makofi vigege kwa jioni ya leo. Piga makofi. Mungu akubariki sana, uishi mbele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina naitwa Violet Gabriela, mzaliwa Kigogo, nimeolewa Nyarioba.
Umeolewa Yoba.
Nimekuta mtoto wangu alikuwa anaumwa
Kutoka Yoba.
kutoka Nyarioba.
Umeona imani hiyo?
Yaani Ananiuma sana na amenipa meno hata kwa kucha, lakini watu wakaniambia kwamba eti amerogwa, eti amerogwa jiwe.
Ndio. Wakasema amerogwa. Amerogwa jiwe.
Yupo mganga jirani ambaye anasema kwamba eti ni mganga wa kienyeji, kwamba yeye ni komando wa magogo.
Akasema ni kuna mganga kienyeji, akasema yeye ni komando.
Basi akaniambia kwamba nipeleke kwa mganga huo.
Wakasema mpeleke kwa mganga huo.
Nami tangia ujana wangu nilikuwa namtumikia Mungu, nikasema kwamba siendi kwa huyo mganga wa kienyeji, yuko mganga ambaye ni komando ambaye ni Yesu.
Amani Yesu, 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 Yesu.
Ndio saa 10 na bado tukafika hapa.
Ndio. Ndio.
Nilipofika hapa jioni mtoto akaombewa. Nilipofika jana jipu likapasuka.
Ilipofika jana jipu likapasuka. Hebu shangilia Yesu, avikekee kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tangia mtoto huyo ashikwe na ugonjwa huo nilikuwa sisinzii,
Ulikuwa usinzii.
lakini jana alisinzia tangia muda wa saa 1, amelala bila hata kula kwa ajili ya usingizi, ameamka saa 12.
Ndio. Chapa makofi, chapa makofi, chapa makofi, chapa makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu, najua ya kwamba akinitia nguvu nikiendelea mbele, najua kwamba atanisimamia.
Ndio.
Hata mengine atakayojitokeza shetani atashindwa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Sifa na utukufu ni kwa nani? Kwa Yesu. Kwa nani? Kwa Yesu. Haya, shuhudia kwa ufupi, haraka muda. Mungu amekutendea nini?
Amenitendea vizuri sana.
Ndio.
Namshukuru Mungu.
Ndio. Unajisikia sasa hivi?
Sasa hivi bado mgongoni tu na kikosi kimepungua.
Pengine piga makofi vigegee kwa Yesu. Mtu bali kwa atembea neno ameshikilia, lakini sasa anatembea. Huo ni muujiza.
Alikuwa siamki.
Ulikuwa uamki kabisa
Hamna, miaka 9 yote.
miaka 9 yote.
Soma la sita.
Nataka Mungu ametenda nini kwa maisha yako?
Kwa sasa jicho moja
Ndio. Ndio.
naona kidogo kidogo,
Ulikuwa uoni kabisa lakini.
lakini hivi bado
Lakini mwanzo ulikuwa unaona kidogo kidogo.
hamna.
Hamna.
Nilikuwa nashinda nyumbani, nikichoka nalala,
Ukichoka unalala.
nikichoka nakaa.
Unakaa.
Watoto wa jirani
Ndio.
wanachukua mawe wananitupia, wanafanya nini?
Ndio. Haleluya. Wanakutupia mawe. Mungu awarehemu. Amen.
Alafu mwanaume nioa, nilifunga ndoa kweli, lakini hiyo ndoa niliona ni ya hewani.
Ndio. Ndio. Uliona ya hewani. Uliona ya hewani. Ndio.
Akitoka kulewa kwa ajili ya
Ndio. Jamani vijana, muombe Mungu mkitaka kuolewa na kuoa.
Nimeugua miaka 2 kama na miezi 5.
Miaka 2 na miezi 5.
Baada ya hapo nikazunguka huku na kule kwa waganga wa kienyeji.
Kwa ganga. Uliuza na shamba likumbuka.
Yaani niliuza shamba kabisa.
Shilingi 500,000. Nilikwambiaje? Uuza utaongekea Yesu anamtumikia.
Tukazunguka huku na huku.
Ndio.
Tabora akanitembeza.
Tabora kutembeza.
Alafu nikatoka Dar es Salaam, nilikuwa nakaa Dar es Salaam kwanza.
Ndio.
Wakanirudisha Kigoma.
Ndio.
Kigoma nimezunguka. Msaada sijapata.
Msaada ukupata.
Baada ya hapo nikachukua nauli tena nikarudi kwangu Dar es Salaam.
Ndio.
Baada ya hapo sijakaa sawa, akanirudisha Tabora.
Ndio.
Tabora nimekaa, nikazunguka kwa waganga wa kienyeji. Pende usipende utaokoka.
Upende usipende.
Utaokoka tu.
Piga makofi pekee kwa Yesu. Mungu akubariki sana, ishi milele.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Jessica Spendi. Angalia CGM4 Online TV. CGM4 Online TV, sisi ni Injili, Injili ni sisi. Usiache kulike, share, subscribe na comment. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.
Kitabu kile cha Methali 28 na mstari wa 13. Maandiko yasema afichaye dhambi zake atafanyaje? Atafanyaje? Hatafanikiwa.
Jioni ya leo Mungu amenipa neema kibali kusimama mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka nikwambie jioni ya leo, Mungu anakusudi na wewe juu ya maisha yako. Inawezekana umefungwa na umeteswa na roho za kiganga na roho za kichawi, lakini swali ni moja tu. Maandiko yanasema afichaye dhambi zake hatofanikiwa. Hauwezi kufanikiwa ukiwa na dhambi, lakini ukiziungama dhambi lazima ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Afichaye dhambi zake hawezi kufanikiwa. Nataka nikwambie jioni ya leo, yule ambaye anaweza kuficha dhambi zake hawezi kufanikiwa. Maandiko yanasema kitabu cha Methali, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye aungamaye, anayekubali kumkiri Kristo kama Mwokozi wa maisha yake, maandiko yanasema atapata rehema. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, unaweza ukaombewa sahihi na ukapata muujiza, lakini kama umemwacha Yesu, huo muujiza hautokana wewe milele. Ni siku moja au mbili umepotea. Kwa nini? Huna Yesu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakutangazia jioni ya leo, wewe ambaye uko kwenye viwanja hivi, Mungu anakusudi na wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe ambaye uko kwenye viwanja hivi, Yesu anakusudi na wewe juu ya maisha yako. Anaweza kubadilisha maisha yako. Unaweza kitendo cha kuamini Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako, ukaungama dhambi zako, unafanikiwa. Lakini bila kuungama, bila kuziungama dhambi, hauwezi kufanikiwa. Ni lazima ukubali kuziungama. Na utaziungamanaje? Maandiko yanasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ukienda kwa Yesu jioni ya leo, ukifungua moyo wako, nataka nikwambie Mungu atabadilisha hatima ya maisha yako. Dhambi hizo nazo ndio zimezuia mafanikio juu ya maisha yako. Dhambi hizo nazo ndio zimesababisha umeomba miaka mingi haufanikiwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaniambia ni dhambi gani? Kuna dhambi zile dhambi za siri ambazo hata rafiki yako bila kufunuliwa na Mungu hauwezi kuzijua. Bwana Yesu asifiwe. Yesu tuhurumie. Mwambie rafiki yako, Yesu tuhurumie. Yesu tuhurumie. Yesu tuhurumie. Nataka nikwambie jioni ya leo, nimekuja kuhubiria habari za Yesu mfufuka, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye aliteswa akafa akafufuka siku ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Leo anaweza kukurehemu. Leo anaweza kukurehemu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka nikwambie jioni ya leo, palikuwa na mtu mmoja aliyokuwa alikuwa Anania. Yule Anania walikuwa na mkewe. Maandiko yananiambia wakauza shamba. Baada ya kuuza shamba lao, maandiko yanasema walipoliuza wakaenda kwa mitume wa Yesu. Maandiko yananiambia Mtume Petro akawauliza, je, mmeuza fedha kiasi hicho? Wakasema ndio. Akasema umefanya kosa kubwa sana kumdanganya Roho Mtakatifu. Wewe unajua unamdanganya mwanadamu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana hapo ulipo kuna zama ambazo mchungaji wako hajui unazozifanya, lakini Roho Mtakatifu anazijua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini Roho Mtakatifu anazijua. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, nataka nikwambie jioni ya leo, Mungu ana mpango mzuri na wewe juu ya maisha yako. Nataka nikwambie, haijalishi ni nani Haijalishi ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atuhurumie leo. Mungu atuhurumie leo. Umesikia jinsi watu walivyoteswa. Umejisikia jinsi watu walivyohangaika. Umejisikia watu jinsi walivyoteswa. Lakini baada ya kumwamini Kristo kwa Mwokozi wa maisha yao, wamemkiri na Bwana amewahurumia. Haleluya. Na Bwana amewarehemu. Nataka nikwambie jioni ya leo. Nataka nikwambie jioni ya leo. Inawezekana kuna dhambi ulionayo hautaki kuungama. Ukiwa na dhambi unaifanya kwa siri, nataka nikwambie, hata kama ndani yako kuna kipawa fulani, hakiwezi kuendelea, hakiwezi kustawi. Kwa nini? Yesu aliye hai aonaye sirini anaona. Bwana asifiwe. Mungu aturehemu. Mungu aturehemu. Mungu aturehemu. Mungu aturehemu. Mungu aturehemu. Yule Anania akajua amewadanganya wanadamu. Maandiko yasema akafa pale pale. Haleluya. Haleluya. Sasa hivi watu hawafi kimwili, wanakufa kiroho. Parapanda inalia, unaenda jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia jioni ya leo, Mungu aturehemu. Mungu atusaidie. Inawezekana kuna dhambi ulionayo, lakini umtamani Yesu. Nataka nikwambie, hauwezi kufanikiwa. Lakini kumkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, lazima ufanikiwe. Amen. Lazima ufanikiwe. Lazima ufanikiwe. Na sijajua ni dhambi gani waitenda. Haleluya. Wewe na Mungu wako unajua. Wewe na Mungu wako unatambua. Jina hapa libarikiwe sana. Mungu atuhurumie. Mungu atusaidie. Wewe na Mungu wako mnajua. Lakini jioni ya leo, ukisikia neno la Kristo jioni ya leo liko nahubiriwa kwenye viwanja hivi, amemwacha Yesu. Ukimwacha Yesu hauwezi kufanikiwa, hauwezi kukombolewa, hauwezi kuhurumiwa. Haleluya. Yesu atusaidie Bwana. Yesu atusaidie jioni ya leo. Ninataka nikwambie na kuonyesha kitu kimoja. Madhara ya kuficha dhambi za siri. Unaweza ukaangamiza roho yako na unaweza kuangamiza hata ukoo ulionao. Haleluya. Kwa mfano, una roho ya kiganga ndani yako, hautaki kuungama dhambi, hautaki kusalimisha uganga, hautaki kumkiri Kristo. Ile roho ya kiganga itatesa ndugu zako. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Lakini ukimkubali Yesu utasalimisha ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu turehemu. Mwambie rafiki yako, Yesu turehemu. Yesu turehemu. Yesu turehemu. Yesu turehemu. Yesu turehemu. Hali majira ya nyakati za mwisho. Hali majira ya nyakati za mwisho. Inawezekana hapo ulipo umeficha dhambi zako na unatamani kufanikiwa. Nataka nikwambie, hauwezi kufanikiwa. Hauwezi kufanikiwa. Lakini kumkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, lazima ufanikiwe. Jioni ya leo, kataa uzinzi, usikatae Yesu. Kataa ugonjwa, usikatae Yesu. Kataa uganga, usikatae Yesu. Nakwambia jioni ya leo, natamani mtu mmoja ambaye anaweza akampokea Yesu katika maisha yake. Kataa uchawi, usikatae Yesu. Kataa uganga, usimkatae Yesu. Maandiko yasema Zakayo akashuka upesi juu ya mkuyu akamkaribisha Yesu. Maandiko yasema Imenipasa leo kushinda nyumbani mwako. Maandiko yasema Zakayo akampokea Yesu. Ninakuomba jioni ya leo, hata we mama, inawezekana una majumba, inawezekana una mali, inawezekana una afya, lakini hauna Yesu, lakini hauna Yesu. Pokea Yesu jioni ya leo, akabadilishe maisha yako, akatengeneze maisha yako. Ayayayayayaya, ayayayayaya, ayayayayaya. Maana Yesu yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yeye ni yule, sio mwanadamu, habadiliki, sio kama wanadamu ambaye anaweza kawa kigeugeu. Nataka nikwambie Yesu yuko hapa, anatafuta mtu mmoja ambaye anaweza akaungama dhambi zake jioni ya leo, akatengeneza maisha yake. Punga mkono juu kama unanielewa hapa, kama unanielewa hapa, kama unanielewa hapa, kama unanielewa hapa, kama unanielewa hapa. Zakayo alikuwa ni mtu wa aina gani? Zakayo alikuwa ni mtu wa aina gani? Zakayo alikuwa na maisha ambayo ilikuwa maisha mazuri. Zakayo lakini alikuwa mtoza ushuru, alikuwa akiwaibia watu, alikuwa akiwaibia watu, wakimwambia utoze 500,000, anatoza 600,000 au 550,000 au 505,000 au 510,000. Maandiko yanasema Zakayo akasema, ikiwa nimemwibia maskini nitamrudishia mara nne. Yesu akasema wokovu umefika nyumbani mwako. Na Zakayo hakufanya moyo mgumu. Cha kwanza alikubali kuungama, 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 kuungama. Sijaona mtu mmoja hapa anayeungama leo. Pokea. Ayayayayayaya. Ayayayayaya. Mwambie rafiki yako, leo ni leo. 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 Zakayo alikuwa na maisha mazuri, lakini alikuwa amemkosa Yesu. Jina la Bwana sana. Kataa dhambi, usikatae Yesu. Kataa wizi, usikatae Yesu. Kataa ugomvi, usikatae Yesu. Kataa mabaya, usikatae Yesu. Maana Yesu yeye ni yule jana na leo na hata milele. Watu ambao wananielewa, ninaomba washangilie hapa kwa nguvu. Naomba washangilie kwa nguvu. Naomba washangilie kwa nguvu. Aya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 . Ayayayayayayaya. Ayayayayayaya. Chapa makofi. Chapa makofi. Jina la Bwana sana. Haleluya. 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 Mwambie rafiki yako, kataa masengenyo, usikatae Yesu. Kataa masengenyo, usikatae Yesu. Kataa uzinzi, usikatae Yesu. Bwana asifiwe. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Nataka nikwambie jioni leo, Mungu anakusudi na wewe mzuri. Haleluya. Haleluya. Kama utaendelea kufanya moyo wako kama mgumu, maandiko yanasema wana wa Israeli walipokuwa na moyo mgumu, na Bwana alizidi kuachilia mapigo juu yao, juu yao, juu yao. Lakini safari ya kutembea siku 40, siku 40, walitembea miaka 40. Nakwambia we mama ambao unalia, we baba ambao unalia, Jioni ya leo Yesu yuko hapa, anatafuta mtu mmoja, anamtafuta Zakayo. Zakayo ambaye inawezekana wewe ni mlevi, inawezekana wewe ni mwangaji, mtu wa kubinuka, inawezekana wewe ni mtu wa mnajimu. Yesu akutafuta leo, Yesu akutafuta leo, anakutafuta akubadilishe maisha yako, atekeze maisha yako katika jina la Yesu. Ayayaya. Sijaona mtu mmoja ambaye anashangilia hapa. Sijaona mtu mmoja anashangilia hapa. Jina la Baba Yesu. Mwambie Yesu nisaidie. Mwambie Yesu nisaidie. Yesu nisaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kataa dhambi, usipokataa Yesu. Maana Yesu hafanyi chochote. Yesu nisaidie sana. Haleluya. Yesu nisaidie sana. Yesu nisaidie sana. Mtu yule ambaye azungamaye dhambi zake atafanikiwa, bali yule asiyezingama hawezi kufanikiwa. Kwa nini? Kwa nini? Watu wengi leo wanasema wameokoka, wakiwa ndani ya nyumba wanaonekana ni simba, wakiwa kanisani wanaonekana ni kondoo. Nataka nikwambie siku ile mtu wa design hiyo, mwanadamu tena hiyo, siku ile utakataliwa, utakataliwa, utakataliwa. Inawezekana ukawa muumini, inawezekana ukawa mchungaji. Watu watenda dhambi usiwaambie wanafanya hivi, hauambie, maana yeye yule jana na leo ambaye atahukumu kila kazi ya mwanadamu. Haleluya. Punga mikono juu kama unanielewa jioni ya leo. Punga mikono juu kama unanielewa jioni ya leo. Punga mikono juu. Mwambie rafiki yako Yesu hai. Yesu hai. Yesu hai. Unamwamini? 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 Yu hai ndio, unamwamini? Eh? Unamwamini? Haleluya. Haleluya. Unamwamini? Natamani kuna mtu mmoja jioni ya leo ambaye anamwamini hapa. Ambaye anaweza kumwamini hapa. Nataka nikwambie, mshahara dhambi mauti. Mshahara dhambi mauti. Mshahara dhambi mauti. Hebu naomba jioni ya leo uchunguze moyo wako, utazame. Na andiko linaniambia Zakayo aliposikia Yesu anapita, aliposikia Yesu anapita, alikuwa anatamani kumuona Yesu ni mtu wa aina gani? Haleluya! Alitamani kumuona Yesu ni mtu wa aina gani? Haleluya! Nataka nikwambie, walitamani kumuona Yesu ni mtu wa aina gani? Haleluya! Yesu tusaidie. Lakini Zakayo hakukata tamaa. Maandiko yananiambia alikuwa ni mfupi wa kimo, akasema ngoja nikimbie niende kule, niende kule. Inawezekana Yesu akapita ile njia, akipita pale nitakuwa juu ya ule mti, nitamuona Yesu ni mtu wa aina gani. Maandiko yananiambia ya. Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri. Hata kama uko kwenye ulevi anakuchukua, hata kama uko uganga anakuchukua. Ambaye anawatesa watu wake. Maandiko yanasema usimwache mchawi kuishi. Huwa anawapinua, huwa anawapinua, huwa anawapinua, huwa anawapinua, huwa anawapinua, huwa anawapinua. Haleluya. Tobeso bae. Tobeso bae. Ngoja nimwite mama mmoja hapa. Nimuulize mganga mchawi uko anamwangia kwa kufa. Mama njoo, njoo mtumishi. Ule kule, ule kule. Njoo, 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 njoo. Njoo. Haleluya. Shangilia, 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 shangilia. Sijaona na shangilia hapa jioni ya leo. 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 Eti mama mganga aliyokuwa anakutesa baada ya kumpokea Yesu Kristo alipinuka kupinuka.
Alipinuka.
Yuko hai, yuko hai. Alisha dedi.
Alishabeti.
Ya. Alikuwa amekutesa kwa muda kwa miaka mingapi?
Miaka 11.
Alikuwa amekutesa kwa miaka 11. Alikuwa amekoroga nini?
Yaani alikuwa Ameniroga sana, nilikuwa nimehangaika. Yaani kwa kweli siwezi nikayasema yote.
Ndio.
Ni historia ndefu sana.
Ni historia ndefu.
Na kwa sasa yani mwaka huu nimeshaanza, nilikuwa na miaka 10 sipikishi.
Miaka 10 uko utaji kuni.
Mwaka huu nimerundika kuni, huwezi kuamini kama ni mimi.
Shangilia, shangilia ndio pale. Shangilia, shangilia, shangilia. Tuwabinue, tuwabinue. Tuwabinue, tuwabinue. Tuwabinue, tuwabinue. Aya, ya, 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 ya. Ukiwa na Yesu lazima wale watoto wa daa watabinuka. Wakikataa kumkubali Yesu watabinuka. Mwambie rafiki yako watabinuka. Azifichaye dhambi zake hatofanikiwa, bali yeye azungamaye atapata rehema. Mwambie rafiki yako atapata rehema. Simameni juu, simameni juu. Nyuma. Wote ambao mko kule nyuma, wote kule nyuma, sogeni, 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 wote sogeni, wote sogeni, nyote muje hapa mbele ya madhabahu. Wote ambao mko kule nyuma, wote msogee, wote msogee, sogea, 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 sogea. Mwisho mstari hapa hapo, hapa hapo, mwisho hapa hapo, hapa hapo, simameni hapa hapo. Sogea, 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 sogea. Sogeni, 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 sogeni. Mwisho hapa hapo. Sogeni nyinyi nyote, nyinyi nyote, nyinyi nyote. Na mama simame, simameni juu. Simameni juu. Na mmoja, na mmoja, mmoja. Ambaye anatamani kubadilisha maisha yake, Yesu amrehemu dhambi zake. Hata magonjwa aliyonayo tukusamehe. Ninaomba unyoshe mkono juu. Nyie mshaweka saa ya toba mara sasa. Ambaye anatamani kupokea Yesu kwa mara ya kwanza jioni ya leo, au alianguka akiwa ndani ya kanisa, ndani ya dini, anaona mambo yake haendi vizuri, ema piga hatua pa mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu turehemu. Yesu turehemu. Ninasema tena jioni ya leo, ambaye anatamani kumpokea Yesu, kutengeneza na Yesu maisha yake, maisha yake, maisha yake, waanze kupangwa hapo watu. Wewe ambaye una shida yoyote ya kupata mtoto au unasumbuliwa na nguvu za kiume, piga mstari haraka, wala usiogope, wala usiogope. Wewe ambaye una shida ambaye imekutesa kwa muda mrefu, ninaomba piga hatua kuja hapa mbele ili Yesu aweze kusaidia maisha yako. Unaweza kupiga hatua. Wewe ambaye una kifungo chochote, ukaja hapa mbele, una shida, unaumwa matatizo sugu, mambo mazito ambayo hata kuielezea unaona aibu, unaona aibu, unaona aibu. Piga hatua, piga hatua, piga hatua. Haya, semeni Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja kwako. Nyote mwitikie kwa nyote. Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja kwako, ninaomba unisamehe, ninaomba unihurumie. Kuanzia leo, futa jina langu kitabu cha hukumu, andika jina langu. Ongezeni sauti, andika jina langu kitabu cha uzima, kitabu cha uzima. Na mkataa shetani na kazi zake zote, na kazi zake zote. Jioni ya leo ninajiunganisha na Yesu aliyo hai, na Yesu aliyo hai, katika jina Yesu mwana wa Mungu aliyo hai. Ninaomba unisaidie, ninaomba unisaidie, ninaomba unisaidie.
Kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kuanzia leo unitenganishe laana. Sauti, sauti, sauti. Laana, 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 mikosi iniachie, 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 iniachie. Anza kuomba hapo ulipo, anza kuomba hapo ulipo. Watumishi wa Mungu waanze kuwekea watu mikono hapo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, anzeni kuwekea watu mikono. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, Baba uliye juu, naachilia upako kwa jina la Yesu Kristo, kila roho zote, kila roho zote kwa jina la Yesu, roho zote ziachie, kila ufalme ambao unatawala kwenye viwanja hivi, toeka, toeka, kila laana zote, kila uchawi, kila uganga, mapepo ya ukoo yawaachie. The name of Jesus. The name of Jesus. Toeka. Toeka ndani yake kwa Yesu Kristo. Toeka ndani yake Yesu Kristo. Achia moto. Achia moto. Achia moto. Achia moto. Achia moto. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Touch. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Achia na achia upako juu yake. Kwa jina la Yesu Kristo. Na achilia upako juu yake. Na achilia nguvu juu yake. Na achilia moto juu yake. Na achilia nguvu juu yake. Omba kwa kumaanisha. Omba kwa kumaanisha. Omba kwa kumaanisha. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Huyu mtoto kuanzia leo awe mzima. Habari kwa mganga. Habari kwa mganga. Ah! Ah! Narejesha, narejesha, narejesha hicho vitu. Huyu binti, huyu binti, huyu mama, rejea, rejesha, rejesha. Ah! Ah! Haya, rejesha, rejesha. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. In the name of Jesus. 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 Haya, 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 haya. Ah! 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 In the name of Jesus.
Haya nakuamuru.
Roho zote, roho zote, roho zote, roho zote.
Haya, toka.
Moto, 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 moto. Mapepo vitega, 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 vitega.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Fresh. Fire. Choma, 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 choma. Macho kijana, macho kijana. Fresh. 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 In the name of Jesus Christ. Haya, mwachie maisha. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Weka, kemea huyo, kemea huyo, kemea. Mpaka afunguke. Mpaka afunguke. Haya, mwachie. Mwachie mama. Mwachie mama. Fresh. Ana shida gani mtoto?
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Haya, kuanzia sasa hivi mtoto awe mzima. Kuanzia sasa hivi mtoto awe mzima. Haya, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kemea huyo, kemea huyo, kemea huyo. Muombe huyo kijana mpaka afunguliwe. Muombeeni, muombeeni kijana huyo. Muombeeni kijana huyo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Moto. Omba kwa nguvu, omba kwa nguvu, omba kwa nguvu. Moto. Mtoto huyu Mungu anakosa. Mtoto huyu Mungu anakosa. Mtoto huyu Mungu anakosa. Mtoto huyu Mungu anakosa. Bas! Mwachie mtoto wawe mzima Bwana. Maupele yote yayuke. Upele yote yayuke. Moto. Moto.
Asante. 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 Asante.
Kila mikosi ambayo iko nayo biblia. Maneno yote tamkiwa ubinti. Haya, haya, haya. Maneno yote tamkiwa ubinti. Moja, moja, moja. Kila maneno yote tamkiwa. Kila maneno yote tamkiwa. Ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho. Haya, achia, haya, achia, haya, achia, haya, achia, haya, achia, haya, achia. Break. Mwachie binti huyu, mwachie binti huyu. Haya, kibali cha kuolewa kiachie. Kibali cha kuolewa, kibali cha kuolewa, kibali cha ndoa, kibali cha ndoa, kibali cha ndoa, kibali cha ndoa, kibali cha ndoa kirejeshe, na kirejesha, na kirejesha. Kibali cha ndoa, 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 kibali cha ndoa. Break! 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 Break ndani yake. Break ndani yake. Kibali cha ndoa kwanza sasa. Chini ya roho, pokea, funguliwa.
Yesu Kristo mtenda maajabu.
And the devil just
Yesu Kristo mtenda maajabu. Fungua vifungo vya mama huyo. Fungua vifungo vya mama huyo. Aweze kulisadiki jina lako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu mtenda maajabu. Wewe ndiye Baba.
Ya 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 ya.
Kuabudiwa.
Pako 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 pako.
Pekee katika maisha ya watu wako, katika maisha ya watu wako.
Rest. Una shida gani dada?
Shuka Baba, ukaone watu malango ya ibilisi shetani.
Wewe baba huyu.
Ninang'oa mara
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Go.
Teza, ninateketeza, ninakuamuru, ninakuamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Shika huyo. Go. Go. Usimamishe. Simamisha. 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 In the name of Jesus.
Ondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuamuru tawanyika kwa njia saba, tawanyika kwa njia saba.
Mapepo ya ukoo. Haya, mwachie. Mwachie. Mwachie mara moja. Na kuamuru kwa Yesu Kristo. Break. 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 Na kuamuru mapepo. Ah!
Umekuja kwa njia moja, kuamuru utawanyika kwa njia saba, utawanyika kwa njia saba, utawanyika kwa njia saba, katika
Fire! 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 Kila lilocholishwa, kila lilocholishwa, moto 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 moto, maroho yote, maroho yote, haya moto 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 moto,
moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, ninakuteketeza, ninakuteketeza kwa moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, ya ibilisi shetani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
fire, fire, mwachie mara moja.
Hai, Mwokozi wa maisha yetu. Hauna nafasi sasa, hauna nafasi, hauna nafasi, hauna nafasi, hauna nafasi.
Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani?
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu sasa,
Wewe nani? Wewe nani? Funguka, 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 funguka.
usiondoke yako, Kristo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho zinasumbua.
Yesu na jina la Yesu.
Mapepo yote, mapepo yote, mapepo yote, mapepo yote. Break! Break! Naachia nguvu za Mungu maisha. Una shida gani wewe?
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, aga ondoke, aga kwa jina la Yesu, aga kwa jina la Yesu, aga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ondoka kwa njia saba, umekuja kwa njia moja.
Magoti yalifungwa kwa muda gani? Mwachie mtoto, fungua mtoto huyo.
Aliye Baba na Mwokozi wa maisha yetu, hakika wewe ni Baba.
Mama, njoo mama, come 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 come. Come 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 come. Haraka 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 haraka.
Tazama mateso, tazama mateso ya watu wako, tazama mateso ya watu wako, katika jina la Yesu ninang'oa, ninang'oa madhabahu, ninang'oa madhabahu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mateso ya mama huyu anavyoteseka katika majini, katika majini, katika majini, katika mapepo, katika mapepo, katika mapepo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Haraka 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 haraka. Haya, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa muda gani? Kwa break. Mara moja, mara moja. Break.
Yesu ni wewe, ni wewe utoshaye, ni wewe utufahamishe.
At the devil Jesus. At the devil Jesus.
Jina lako halitaribika, jina lako halitofedheheka, jina lako halitofedheheka, katika jina la Yesu.
At the devil Jesus. At the devil Jesus. Haya, roho zote, roho zote, roho zote.
Mtenda maajabu, mtenda miujiza, wewe ni Baba, wewe ndiye Kristo, wewe ndiye muweza.
Kwenye miguu hii, kwenye miguu hii. Haya, moto. Moto. Moto, the devil Jesus Christ.
Tumaini letu, tumaini la watu wako, katika jina la Yesu Kristo ninabomosha, ninabomosha malango ya ibilisi shetani, madhabahu ya ibilisi shetani, katika jina la Yesu, malango ya ibilisi, malango ya ibilisi, katika jina la Yesu, ninakuteketeza, ninakuteketeza, ninakuteketeza.
Receive for the kifo. Fire. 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 Tweke pamoja. Tweke pamoja. Tweke pamoja. Etada! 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 Etada!
Katika jina la Yesu, ninakuteketeza, ninakuteketeza shetani, shetani, shetani na mamlaka yako yote, shetani na mamlaka yako yote, shetani na mamlaka yako yote, falme zote za ibilisi, falme zote za ibilisi, falme zote za mamlaka ya ibilisi ninaziteketeza, ninaziamuru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu yu hai, kwa damu ya Yesu yu hai, kwa damu ya Yesu kwa damu ya Yesu yu hai, kwa damu ya Yesu yu hai, kwa damu ya Yesu yu hai.
Etada! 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 Kemea, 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 kemea. Kemea, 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 kemea. Touch. Resekete. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Receive the name of Jesus.
Katika jina la Yesu ninakuamuru, ninakuamuru, ninakuteketeza, ninakuteketeza, ninakuteketeza. Hili sio hekalu lako, hili ni mwili wa Kristo, huu ni mwili wa Kristo.
And the devil just. And the devil just.
Toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka, aga uondoke, aga uondoke kwa jina la Yesu, aga uondoke kwa jina la Yesu, Hauna mamlaka sasa, hauna mamlaka sasa, hauna mamlaka sasa, hauna mamlaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kia roho zote. Mikosa bara. Fire. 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 Fire.
Yesu mtenda maajabu, Yesu mtenda miujiza, Yesu mtenda miujiza, Yesu mtenda miujiza, katika jina la Yesu.
Fire. Fire. At the devil at the down. Chia roho zote. Haya mwachie, haya mwachie, haya mwachie, haya mwachie, haya mwachie, haya mwachie, mwachie, mwachie.
Ninatoa, ninang'oa, ninang'oa, ninang'oa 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 mama
Renda.
katika jina la Yesu. Toka mama, mtoke
Itata.
mtoke mama, mtoke mama huyu, mtoke mama huyu, katika jina la Yesu. Tumaini letu ninakuangamiza, ninakuteketeza, ninakuteketeza, ninakuteketeza katika jina la Yesu aliye hai, Mwokozi wa maisha yetu, Mwokozi wa maisha yetu. Sikia, tazama kilio cha mama huyu, tazama mateso ya mama huyu, uweze kumfungua katika vifungo vya ibilisi shetani, katika vifungo vya ibilisi shetani. Ninakuamuru, ninakuamuru kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mwachilia, mwachilia, mwachilia mama huyu, mwachilie, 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 mwachilie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakuamuru, ninakuamuru katika jina la Yesu, katika jina ile karokosa, ile karoro, ile karoro Mtakatifu ninakuteketeza, ninakuteketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu mtenda maajabu, kwa jina la Yesu, mwachilie mama huyu, mwachilie mama huyu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Toeka pamoja, toeka pamoja, mwachie ubinti huu. Roho za kichawi, roho za kiganga, roho za kichawi. Bow! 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 Toka kule.
Ninakuteketeza, ninakuamuru, ninakuamuru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu aliye hai.
Simama juu.
Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, uketie mahali pa juu palipoinuka, uketie katika kiti cha enzi. Yesu ni moto, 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 Yesu ni moto. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mwokozi wa maisha yetu, ndiye mwamba imara, ndiye Alfa na Omega, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, Bwana wa majeshi ambaye hashei utukufu na mwanadamu, ambaye hashei utukufu na mwanadamu. Katika jina la Yesu ulisema utarejesha wafungwa wetu, ulisema utarejesha mateka, mateka.
Wewe baba wewe. Wewe baba wewe.
Rejesha, rejesha, rejesha afya ya mama huyu, rejesha afya ya mama huyu katika jina la Yesu mtenda maajabu, katika jina la Yesu Kristo, rejesha, rejesha afya ya mama huyu, rejesha uzima wa mama huyu, rejesha, rejesha, kinyume na majini, kinyume na majini, majini toroka, majini toroka, toroka kwa damu ya Yesu, toroka kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, jina la Yesu, Bwana Mungu wa majeshi.
Kama yule kule, kama baskeli nani? Yule mwenye baskeli, mwenye baskeli. Mwite, mwite. Kama yule mwenye baskeli aje. Mwenye baskeli nani? Mwambie eh.
Ondoke, akaondoke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu ni moto, Yesu ni moto, Yesu ni moto ulao, Yesu ni moto ulao, Yesu ni moto, Yesu ni moto, Yesu ni moto, Yesu ni moto, Yesu ni moto.
Mama simama hapo. Kaa. Chuchumaa. Usiogope, chuchumaa vizuri.
Ninakuamuru, ninakuamuru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Chuchumaa sio hivyo. Chuchumaa vizuri hivi. Hivi. Usiogope.
Fungua kinywa, ondoke, fungua kinywa, fungua kinywa, fungua kinywa, fungua kinywa, ninakuteketeza moto wa Yesu, moto wa Yesu.
Usiogope, chuchumaa. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu.
Uliowaka Karmeli, uliowaka sasa moto wako wake ule uliowaka pale mlima Karmeli, pale mlima Karmeli, na uwake sasa, na uwake sasa, ukateketeze miungu, ukateketeze madhabahu, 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 madhabahu ya Ibilisi shetani, mfalme wa Ibilisi shetani, ule moto uliowaka katika mlima Karmeli, katika mlima Karmeli, katika jina la Yesu, na uwake sasa, na uwake sasa, na uwake sasa, kinyume na falme, kinyume na falme, kinyume na mamlaka ya Ibilisi shetani, ninawasha moto, moto ule uliowaka katika mlima Karmeli, uwake sasa, uwake sasa, kinyume na majini, kinyume na majini, kinyume na majini, kinyume na majini, kinyume na mapepo, kinyume na mapepo, kinyume na madhabahu, kinyume na miungu ya Ibilisi shetani.
Huu ni ushuhuda mzito hapa. Huu ni ushuhuda mzito, ni ushuhuda. Simama. Mama simama juu. Ulikuwa unajua kuchuchumaa, ulikuwa unaweza kuchuchumaa? Ulikuwa huwezi. Ulikuwa unajisaidia umesimama. Chukua nani rekodi. Kesho uje, unasikia? Unaishi wapi? Kesho uje hapa mapema, sawa? Nikuombee mara ya mwisho, tuje siku ya mwisho. Kwa jina Yesu.
Ninawasha, ninawasha madhabahu zote.
Kwa jina Yesu.
Yesu ni Alfa na Omega, Kristo ambaye hatoshea, hatoshea utukufu na wanadamu katika jina la Yesu.
Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Haya, fanya.
Utukufu vyote vinamwendea yeye, sifa na utukufu vinamwendea yeye.
Acha uoga mama.
Yesu mtenda maajabu, Yesu mtenda maajabu, aweze kutenda kupitia mama huyu, Mama Pero, Mama Pero, katika jina la Yesu Kristo ninatangaza kufunguliwa kwake, ninatangaza kufunguliwa kwake, ninatangaza kuachiliwa huru, kuachiliwa huru.
Wewe ni mzima. Wewe ni mzima, acha uoga. Hivi. Kaa hivi.
Yesu mwenyewe alisema, Mungu mwenyewe alisema atarejesha wafungwa, atarejesha wafungwa, atarejesha mateka, atarejesha mateka, mateka. Fungua kinywa katika jina la Karmeli, na uwake sasa, na uwake sasa, na uwake sasa, na uwake sasa.
Miaka miwili alikuwa anajisaidia amesimama. Acha.
Yesu mtenda maajabu, upo hapa leo, upo hapa leo. Maajabu, mtenda miujiza.
Break
Yesu, jina lako ni jina lako, jina lako ni jina lako, ninakomesha
Umeteseka kwa muda gani? Hiyo hali imekukuta kwa muda gani?
Yesu onekana ukitawala kupitia mama huyu ambaye amefungwa katika minyororo, katika mikataba ya
Hiyo hali ilianzia mwezi wa sita, ila changamoto ilianza kunishika mwezi wa pili
Mwaka gani?
ibilisi shetani.
mwaka huu.
Roho Mtakatifu kashuke mama,
Ulikuwa huwezi kupiga magoti?
Nilikuwa nikipiga magoti nasikia magoti kama vile nataka kupasuka.
Sina mashaka sina mashaka.
Ulikuwa huwezi kuchuchumaa?
Hamna,
Kufunguliwa
Ulikuwa huwezi?
hamna,
kufunguliwa kwako.
Sasa kujisaidia au kufanyaje, ulikuwa unafanyaje?
Huru. Ninatangaza kuachiliwa huru, ninatangaza kuachiliwa huru,
nilikuwa nasimama.
Ulikuwa unasimama.
ninatangaza kufunguliwa Mama Veronica, Mama Veronica,
Sasa leo umefunguliwa, unajisikiaje?
Sasa hivi najisikia afadhali.
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Nani amekuponya?
Yesu
Utamfuata
Shetani toka, shetani toka, shetani
ndio,
kuanzia lini?
mwachilie, mwachilie, mwachilie Roho
kuanzia leo.
Sawa, nenda usimwache Yesu.
moto uliowaka katika moto uliowaka kipindi cha Eliya,
Kesho uwahi hapa, tutakuwa na ushuhuda. Sawa sawa, nenda kachukue viatu uende nyumbani.
Haya,
miungu moto sasa,
Unawaambia wengine nini wale ambao wako wanakutazama? Unawaambia nini kuhusu Yesu ambaye amekufungua miguu ilikuwa imefungwa, huwezi kuchuchumaa kwa miaka miwili?
moto sasa. Yesu mtenda maajabu.
kwa kuwa nawaambia Mungu ni mkubwa, amenisaidia, hafu na wao wamfuate Yesu.
Sawa, nenda sasa.
Tukuone mfalme wa wafalme, ukitenda maajabu, ukitenda maajabu.
Achia roho zote za msimamo mama huyu. Naziamuru kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina naitwa Beatrice Anton Hai, naangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili na Injili ni sisi.